Ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali imepewa jukumu la kutoa elimu ya matumizi salama ya kemikali ya zebaki kutokana na utekelezaji wa sheria nambari 3 ya mwaka 2003 inayohusu usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani ikiwemo zebaki. Akiwa katika mafunzo ya matumizi sahihi ya kemikali hiyo kwa wachimbaji wadogo madini ya dhahabu katika kata ya Mgusu wilayani Geita, meneja usajili wa kemikali na maabara za kemia kutoka ofisi ya mamlaka ya maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali Musa Kuzumila amesema.
Tupo hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo ya matumizi salama ya kemikali aina ya zebaki. Kama jinsi inavyofahamika kwamba zebaki au mercury tunavyoifahamu mtaani ni kemikali ambayo ina madhara ya kiafya na kwenye mazingira. Ndio maana mkataba wa Minamata ulianzishwa baada ya kubaini athari za kemikali hii.
Huwaathiri, huingia kwenye macho yao au kwenye pua na kusababisha madhara kadha wa kadha. Kwa mfano, kupofusha macho, kuumiza mapafu. Kwa kuwa inaingia katika mzunguko wa hewa na damu, inaenda mpaka kuathiri figo, moyo na mfumo wa fahamu wa binadamu.
Upande wao, baadhi ya wachimbaji wa kata hiyo wakieleza namna walivyopokea mafunzo hayo.
Kile ambacho kinastahili tukifanye juu ya zebaki ni kufahamu madhara yake, ili hatimaye tuweze kujua kwamba tunaweza tukajisaidia vipi ili tuepukane na madhara ya zebaki.
Tunaona namna ambavyo wanaona jinsi elimu hii itakavyowasaidia kwanza kujikinga na athari zitokanazo na zebaki, lakini vile vile kupitia elimu hii wanavyojifunza na kupata uelewa wataendelea kujikinga na zebaki, lakini vile vile hata wanavyoitumia basi wataitumia kwa tahadhari kubwa.
Hata hivyo, Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC linatekeleza mkataba wa Minamata wa kuandaa mpango kazi na kuhakiki inadhibiti matumizi ya zebaki nchini. Saidi Sindo, John Report, Geita.